Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno. Tunakusihi Roho Mtakatifu utusaidie kuelewa na haya yote ambayo wewe unakwenda kunena nasi siku ya leo. Asante kwa sababu tunajua neno lako ni roho na tena neno hilo ni uzima kwetu, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Somo letu ambalo tunajifunza leo ni chini ya kichwa kisemacho ufahamu juu ya ndoa za Kikristo. Ufahamu juu ya ndoa za Kikristo. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kujifunza neno hili siku ya leo, kwa sababu kwanza ni ufahamu ulio muhimu sana unaweza kumfanya mtu akaishi maisha yanayompendeza Mungu, na tena kwa ufahamu huu ikawa ni mtu ambaye hakuna kwazo lolote wala waa wala doa wakati huu tunapokuwa unyakuo upo malangoni. Mungu yeye mwenyewe ndiyo mwanzilishi wa ndoa, na kama Mungu ndiye aliyemwanzilishi wa ndoa, hatuna budi kupata ufahamu wa ndoa kutoka kwake yeye mwenyewe na jinsi ambavyo mpango wake juu ya maisha ya ndoa. Wakati mmoja Yesu alikutana na mwanamke mmoja Msamaria kisimani. Katika mazungumzo yao, Yesu akamwambia yule mwanamke aende akamwite mumewe. Yule mwanamke akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa sio mume wako. Mwanamke yule alishangaa sana, akasema, yamkini Bwana wewe ni nabii. Maana alichokuwa amemweleza ni cha kweli, kwamba mwanamke yule katika maisha yake amekuwa na waume watano. Hata wakati walipokuwa wanazungumza naye alikuwa na mwanamume mwingine. Akamwambia, hata huyo sio mume wako. Kumbe mtu anaweza kuwa na mwanamume akawa na mke asiwe mke wake. Mwanamke anaweza kuwa na mume lakini kumbe sio mume wake. Leo tutajifunza kwa mapana na marefu, na utaweza kujua au utaweza kufahamu, maana maandiko yanahitaji tujithibitishe sisi wenyewe kwamba tuko kwenye imani au la. Wakati huu Yesu anapokuwa yuko malangoni, je, tupo katika imani? Eneo hili la ndoa ni eneo ambalo litawafanya watu wengi waikose mbingu, wengi sana. Hata tulioko makanisani tunaweza tukaikosa mbingu hivi hivi kwa sababu tumekosa umakini wa kuweza kufuatilia na kujua kwamba je, tupo katika imani au la. Maana ndoa ziko za aina nyingi. Ziko ndoa za kimila, ziko ndoa za kiserikali. Na sasa hapa tunataka kuangalia ndoa ya Kikristo kwa mujibu wa maandiko ya Biblia, ili tuweze kufahamu tuko kwenye imani au la. Amen. Yohana sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 19. Yohana sura ile ya 4 mstari ule wa 14 mpaka mstari ule wa 19. Hapo ni Yesu akiwa katika mazungumzo na yule mwanamke wa Samaria. Lakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Kwa hiyo tunaona hapa jinsi ambavyo huyu mama alikuwa na wanaume watano, na hata yule ambaye alikuwa naye wakati huo hakuwa mume wake. Mume wake ni yupi basi? Au mume ni nani? Au mke ambaye tunatakiwa kumwita mke ni nani? Je, ni mwanamke tu yeyote yule ambaye tutakuwa tunakaa naye nyumbani na tumekubaliana tukae mke na mume na tumezaa watoto, huyu ndio mke wetu? Vigezo gani ambavyo vinatufanya sisi mke awe ni mke wetu na mume awe ni mume wetu? Ni muhimu sana kufuatilia neno hili, kwa sababu wengi wanaweza wakajikwaa katika ile eneo. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo ndoa ya Kikristo ni ya mume mmoja na mke mmoja tangu nyakati za uumbaji, ndivyo ilivyokuwa na mpaka leo haijabadilika. Mwanzo sura ya pili, kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari ule wa 21 mpaka 24. Mwanzo sura ya pili mstari wa 21 mpaka mstari ule wa 24. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa ni mwili mmoja. Nao walikuwa wote uchi wote wawili. Tuishie hapo. Kwa hiyo tunaona hapa jinsi ambavyo Mungu kutoka kwa Adamu aliuchukua mfupa ambao katika huo alimuumba mwanamke, na tunaona jinsi ambavyo hawa wawili sasa wataambatana, watawacha wazazi, wataambatana pamoja. Marko sura ya 10 mstari wa 6 mpaka wa 9. Kitabu cha Marko sura ile ya 10 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hivyo ndivyo ilivyoanza na ndivyo ilivyo hata leo. Sasa tutapita katika Biblia tukiangalia vigezo mbalimbali ambavyo hivyo ndivyo vinavyotufanya sisi tuwe mume wa mtu au mke wa mtu, au watu tuliounganishwa na kuwa mume na mke. Lakini nje hapo itakuwa ni maisha ambayo tunayaendesha aidha kwa ufahamu wa kibinadamu au kwa desturi na mila, lakini ikiwa ni nje ya utaratibu wa Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 24 mstari wa 10 mpaka wa 63 hivi, Tutapita sehemu sehemu, tutaona jinsi ambavyo wakati ulipokuwa umefika Ibrahimu alimtuma mtumishi wake akamtwalie mtoto wake Isaka mke katika nchi yake na kwa jamaa zake. Ibrahimu alimtuma hivyo mtumishi wake kwa kiapo kwamba aende akamtwalie mwanawe Isaka mke huko katika nchi yake na kwa jamaa zake. Kupitia jambo hili tunaweza tukajifunza hapo vipengele mbalimbali ambavyo vilitumika mpaka Isaka alipompata Rebeka kuwa mkewe. Hatua kwa hatua mambo yale ambayo waliendea. Mwanzo sura ya 24 mstari wa 2 mpaka wa 4. Kwanza tunaangalia hapa. Mwanzo 24 mstari wa 2 mpaka wa 4. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao wanakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Kwa hiyo zoezi hilo hapo lilikuwa ni la kumpatia Isaka apate mke. Sasa tuangalie jinsi gani lilifanyika jambo hili. Mengi kama si yote, lakini sehemu kubwa ni utaratibu ambao unatakiwa mpaka wakati huu tulio nao sisi watu wa Mungu tuweze kuhakikisha kwamba tumekamilisha huo mchakato ili mke awe ni mke wako, mume awe ni mume wako. Amen. Baada ya kuwa ametumwa hivyo huyo mtumishi wa Ibrahimu, tunaona katika hatua ya kwanza anaondoka katika nchi hiyo na anafanya maombi. Anafanya maombi ili Bwana apate kumtangulia na kumwonyesha huyo binti ambaye Mungu amekusudia awe mke wa Rebeka. Sasa wengine tukuosha kuoa, hilo hatuwezi kulifanya sasa hivi. Huwezi kufanya maombi sasa hivi wakati mke unaye ndani au mume unaye ndani. Huyu ameshakuwa mkeo, ameshakuwa mumeo. Hapo tunaendelea tu. Lakini kwa mabinti na vijana ambao hawajaoa na kuolewa, ni muhimu kufuatilia hili ili ujue kwa jinsi gani utapata mke, utapata mume. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo mali mtu atairithi kutoka kwa babaye, lakini mke mwenye busara anatoka kwa nani? Kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo tunaangalia hicho kama jambo la kwanza au kipengele cha kwanza. Mwanzo sura 24 mstari wa 10 mpaka 21. Mwanzo sura ya 24 mstari ule wa 10 mpaka 21. Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mikononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba. Anaomba sasa hapo. Hayo ni maombi. Naye akasema, Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe maji, naye akasema unywe, nami nitamnywesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Umemfadhili bwana wangu. Mpaka mstari wa 21. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Betueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani mwake.
Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatoa mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake zote. Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Kwa hiyo tunaona hapa katika hatua hii ya kwanza jinsi ambavyo huyo mtumishi aliondoka, lakini hakutumia akili zake. Tunaona amefika mahali anafanya maombi, na anapofanya maombi analiweka ile shauri kwamba ikitokea hivi basi huyo binti ndipo nitakapojua kwamba huyu ndiye ambaye Bwana amemchagulia bwana wangu Ibrahimu kwa ajili ya mtoto wake Isaka awe mkewe. Hapo yalitangulia maombi juu ya yote. Amen. Lakini sio hilo tu. Baada ya kuona yale aliyekuwa amesema kwamba itakuwa ni ishara atakayoiona na ndipo atakapojua kwamba huyu ndiye, alipojua au ishara zile zilipotimia, yule mtumishi alizungumza na Rebeka. Alizungumza naye, alichukua hatua akazungumza naye, na kwa desturi na kwa mila zao Wayahudi sasa ilipokuwa nafika mahali kama hivyo, binti huyo anataka kumchumbia, amezungumza naye na amekubali. Sasa anaporudi nyumbani kunatakiwa kuwe na ishara kwamba huyu amekutana na mtu ambaye amesema naye kwa habari ya kumchumbia na anataka kumuoa. Kwa hiyo alikuwa anafanyaje? Yule mwanaume kuna vitu alikuwa anamvisha yule binti. Kwa hiyo alimvisha yule Rebeka vikuku katika miguu yake, alafu akamvisha na pete. Lakini pete inayotajwa hapa sio pete ya mikononi au vidoleni, lakini kuna pete fulani ambazo watu wanazivaa puani. Kwa utamaduni wa kwao huko walikuwa wanafanya hivyo, na ndicho ambacho kilichofanyika hapo, ili Rebeka anaporudi nyumbani, ndugu zake na jamaa zake na wazazi wajue kwamba huyu binti kule anakotoka amekutana na kijana ambaye anataka kumchumbia, na ndio maana amemvisha hivyo vitu. Twende tuangalie Mwanzo pale pale sura 24 mstari wa 22 mpaka 27. Hiyo ni hatua ya pili hiyo tunaiendea sasa hivi. Mwanzo 24 mstari wa 22 mpaka 27. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatwaa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili vya mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Akasema, u binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Akasema, mimi ni binti wa Betueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori. Tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni. Yule mtu akainama akamsujudia Bwana. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumba ya nduguze bwana wangu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatua ya pili. Sasa hapo huyo mtumishi amenena na huyo binti, na baada ya kunena naye amemvisha hivyo vitu alivyomvisha hapo kama ishara, anaporudi nyumbani huyo binti na ijulikane kwamba huko anakotoka amekutana na kijana ambaye amesema naye kwa habari ya kumchumbia. Na binti anapokuwa amekubali kuvishwa vitu hivyo hapo, maana ni kwamba kimsingi ni kwamba yeye amekwisha kukubali zoezi hilo liendelee. Sasa Rebeka anapofika nyumbani kwa wazazi wake, maana anatoka kisimani kuchota maji, Hatua ya tatu, alipofika kule nyumbani akawapa taarifa wazazi wake. Kwa hiyo tunamwona huyu mtu, hatimaye tunamwona huyu binti, na taarifa hiyo sasa inawasilishwa kwa wazazi na huyu binti. Mwanzo sura 24 mstari wa 28, hatua ya tatu hiyo. Mwanzo 24 mstari wa 28. Basi yule msichana akapiga mbio akawaambia watu wa nyumba ya mama yake mambo hayo. Binti anapeleka taarifa kwa wazazi. Mwanzo 24:28. Akapiga mbio akawaambia watu wa nyumba ya mama yake mambo hayo. Wazazi kabla lazima wapewe habari, wazazi wa mwanamke. Leo kuna watu wengi ambao wanakaa na wanawake, lakini hajafika kwa mzazi wala atambuliki kwa mzazi kwa mwanamke, wala hajaongea nao. Haijalishi mwanamke huyo mmekutana mjini, si mmekutana wapi, mmeanza kuishi, mmekaa miaka mingi, mmezaa watoto wengi, kama wazazi hawana taarifa yoyote, basi jambo hilo tayari limeshakwenda nje ya utaratibu. Kwa hiyo tunaona hapo Rebeka anakwenda nyumbani kwa wazazi wake, anawapa taarifa. Lakini hatua ya nne, baada ya kuwapa taarifa wazazi wake, kaka yake Rebeka anaitwa Labani akawa amekwenda sasa kumfata yule mtumishi wa Ibrahimu kule alikoachwa, akakaribishwa nyumbani kwa kina Rebeka, anakaribishwa hapo sasa. Hiyo ni hatua ya nne. Mwanzo 24 mstari wa 29 mpaka 32. Mwanzo 24 29 mpaka 32. Na Rebeka alikuwa na kaka yake jina lake Labani. Labani akatoka mbio akamwendea yule mtu kisimani. Ikawa alipoiona ile pete na vikuku mkononi mwa nduguye, akasikia maneno ya Rebeka nduguye akisema, hivyo ndivyo alivyoniambia mtu huyo. Basi akamjia mtu yule, na tazama, amesimama karibu na ngamia kisimani. Akasema, karibu wewe uliyebarikiwa na Bwana, mbona unasimama nje? Kwa maana nimeiweka nyumba tayari na nafasi kwa ngamia. Na nafasi kwa ngamia, mpaka mstari hapo 32. Na mtu yule akaingia katika nyumba, akawafungua ngamia, naye akatoa majani na malisho kwa ngamia na maji ya kuoshea miguu yake na miguu ya watu waliokuwa pamoja naye. Kwa hiyo tunaona hapa huyu mtumishi sasa ameshafika katika mji wa Rebeka. Amen. Tuko wote pamoja? Tuko wote pamoja. Alipofika pale hatua ya tano, amekaribishwa chakula, akasema kabla ya kula kwanza ataeleza shida iliyomleta. Anaongea na wazazi wa Rebeka, anaongea ndugu zake Rebeka, akieleza jambo gani ambalo limemfanya yeye afike pale nyumbani kwao. Mwanzo 24 mstari wa 33 mpaka 38, alafu 42 mpaka 49. Mstari wa 33 mpaka 38, alafu 42 mpaka 49. Akaandaliwa chakula, lakini akasema sili mpaka niseme kwanza maneno yangu. Akamwambia, haya sema. Akasema, mimi ni mtumwa wa Ibrahimu, na Bwana amembarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Naye Sara mkewe bwana wangu akamzalia bwana wangu mwana wa kiume katika uzee wake, naye amempa yote aliyonayo. Kisha bwana wangu akaniapisha akisema, usimtolie mwanangu mke wa binti za Wakanaani ambao wanakaa katika nchi yao, ila uende mpaka nyumbani kwa babangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu mke. Mstari wa 42 sasa mpaka 49. 42 mpaka 49. Nami nikaja leo kisimani nikasema, Ee Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ukinifanikisha sasa njia yangu niendayo mimi. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji. Basi na iwe hivi, msichana ajaye kuteka maji, nikamwambia nipe na kuomba maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akaniambia, unywe wewe na ngamia zako pia nitawatekea. Huyo na awe ndiye mke Bwana aliyemwekea mwana wa bwana wangu. Hata kabla sijaisha kusema moyoni mwangu, tazama, Rebeka akatokea na mtungi begani mwake, akashuka kisimani akateka. Nami nikamwambia, tafadhali nipe maji ninywe. Akafanya haraka akatua mtungi wake chini, akanena, unywe na ngamia zako nitawanywesha pia. Basi nikanywa, akawanywesha na ngamia nao. Kisha nikamuuliza nikasema, u binti wa nani wewe? Naye akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Nahori, Milka aliyemzalia. Nami nikamtia hazama puani, ndio ile pete sasa, ilikuwa ni hazama ya puani. Nami nikamtia hazama puani mwake na vikuku mkononi mwake. Nikainama nikamsujudia Bwana, nikamtukuza Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, aliyeniongoza njiani nimtwalie mwana wa bwana wangu binti wa ndugu yake. Basi kama mnataka kunifanyia rehema na kweli bwana wangu, niambieni; kama sivyo, niambieni ili nigeuke upande wa kuume au wa kushoto. Amejieleza sasa hapo, kama tu washenga wanavyokwenda kwenye mji ambao wametumwa na wanakwenda pale wanajieleza. Tuko pamoja? Yanayofuata ni majibu ya wazazi. Hoja imetolewa, sasa wazazi wanamrudishia yule mtu majibu. Maana amesema kama sivyo niambieni nijue naenda upande wa kushoto au kulia. Mwanzo 24 mstari wa 50 mpaka 51. Mwanzo 24:50 mpaka 51. Ndipo Labani na Bethueli wakajibu wakasema, neno hili limetoka kwa Bwana, wala sisi hatuwezi kukuambia neno lolote wala baya. Tazama, huyo Rebeka yuko mbele yako, umchukue ukaende zako, awe mke wa mwana wa bwana wako, kama alivyosema Bwana. Wazazi hapo wanakubali, wanatoa kibali. Amen. Tuko wote pamoja? Tunaziona hizo hatua, tunaziona. Baada ya hapo, huyu mtumishi alichofanya, alikuja na wale ngamia 10. Wale ngamia wakati huo walikuwa wanatumika kama malori ya kubebea mizigo. Hata leo ukienda nchi za Arabuni kule, ngamia bado wanaendelea kutumika kusafirisha mizigo, kuvuka jangwa. Wanastahimili sana kutembea jangwani. Ngamia ni wanyama ambao wanaweza kutembea kwenye joto kubwa kwa muda mrefu pasipo kunywa maji, kwa sababu wao wenyewe wana uwezo wa kuhifadhi maji mengi sana tumboni. Kwa hiyo wanakunywa maji mengi sana kabla ya kuanza safari, na wakiwa njiani wanatumia maji yale ambayo walishakunywa tangu mwanzo. Kwa hiyo unaposikia ngamia 10 hapo, maana yake ni kwamba ilikuwa ni magari ya mizigo 10. Zawadi hizo ambazo Ibrahimu alimpa huyu mtumishi wake kwamba utakapofika huko, kama mambo yatakuwa mazuri, basi zawadi hizi ni kwa ajili ya hao, huyo binti pamoja na wazazi wake ambao watakuwa wamekubali kwamba binti huyo awe mke wa kijana wangu Isaka. Hapo sasa tunaangalia tumeangalia mpaka mstari wa 51. Sasa tuangalie mstari wa 52 mpaka mstari ule wa 53. 52 mpaka 53. Ikawa mtumishi wa Ibrahimu aliposikia maneno yao, akainama hata nchi mbele ya Bwana. Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, akampa Rebeka, na vitu vya thamani Akampa nduguye na mamaye pia. Unaona? Kwa ile mizigo zile zawadi. Hapa tunaona ni zawadi alikuwa anatoa huyu mtumishi wa Ibrahimu, anampa yule binti pamoja na mama na kaka yake na ndugu zake wengine, wanapewa zawadi. Ijapokuwa leo wakati tulionao kuna utaratibu mwingine wa watu kutoa mahari, bado jambo ni lile lile tu. Japokuwa hapa Ibrahimu, huyu mtumishi wa Ibrahimu hakuambiwa kwamba atoe 1 2 3, yeye mwenyewe tu alitoa zawadi. Hii ni kwa mujibu wa mila zao na desturi walizokuwa nazo wao. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Baada ya hapo tunaona sherehe inafanyika. Sherehe inafanyika. Watu wanakula, wanakunywa usiku kucha. Tena kulikuwa na watu wengine usiku huo ukawa ni usiku wa watu kufurahi, na wengine jamaa wengine walikuja kuondoka asubuhi. Walikuja kuondoka asubuhi baada ya mambo yalikuwa yamefanyika hapo. Kulikuwa na ndugu, zawadi zimetolewa na nini, watu wakala wakanywa na wakakesha hapo. Angalia, hicho ni kipengele cha 8 mstari wa 54. Mstari wa 54. Mstari wa 54, wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja naye, nao wakakaa usiku wakaondoka asubuhi. Naye akasema, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Sherehe imefanyika siku, watu wamekula, wamekunywa, wamekesha. Mfano wake tunauona siku hizi, japo wao ilikuwa ni familia na jamaa wa karibu walifanya hivyo. Sehemu ya 9, huyu mtumishi anasema sasa, nipeni huyu mke mimi niondoke naye. Wakamwambia hapana, tupe kama siku 10 hivi tukae na binti yetu. Kwa hiyo binti hapa sasa ni dhahiri kwamba anafundishwa. Amen? Anafundishwa kwamba kule anakokwenda sasa, wewe unaenda kuolewa. Unapoenda kuolewa sasa kule kwa mume, majukumu yako, maisha yako yatakuwaje? Siku hizi mabinti wanaolewa, tunawaacha tu wanakwenda, wakifika kwa mume wala hawajui anafanyaje. Wengine hata kupika hawajui, wengine hata hawajui kufagia. Haikuwa hivyo tangu zamani. Tunaona hekima hii inatumika kwamba wanandoa kulikuwa na muda walikuwa wanafundwa, walikuwa wanafundishwa. Tuwafundishe mabinti zetu, tuwafundishe vijana wetu. Kuna vijana siku hizi wameoa wala hawajui wajibu wao kwa wake zao. Hajui kwamba huyu mke sasa inakuwaje, hajui mke akiwa mjamzito afanye nini, yuko tu. Hajui mtoto sasa amezaliwa hakuna maandalizi, mtoto amezaliwa hakuna huduma. Tuwafundishe vijana wetu. Haikuwa hivyo tangu zamani, walikuwa wanafundishwa. Inakuwaje mambo haya namna hii tena ndani ya kanisa la Mungu? Kwa hiyo hata hapa sasa hivi tutaanzisha idara hizo kwamba wamama, binti anaolewa, wamama kaeni na binti. Hapa Biblia inasema kwamba walihitaji siku 10. Siku 10 wakae naye wamfundishe. Wamama tufanye hivyo. Wako wamama hapa watu wazima wanaweza kufanya hivyo. Wako wa baba huko watu wazima, tunaweza tukawachia majukumu hayo. Mkawafundisha vijana mambo wanayofanya haya siku hizi sivyo ilivyo. Haikuwa hivyo tangu zamani. Mwanzo 24 mstari wa 55. Mwanzo 24, Mwanzo 24:55. Ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Akae siku ngapi? Kama siku 10 hivi. Hizi siku 10 hazikuwa za maongezi, zilikuwa ni siku za kumtrain, za kumfundisha.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu.
Kama lilivyofundishwa na Askofu Weston Mandota. Usikose kutazama sehemu ya pili. Ubarikiwe sana.